Kwa kupitia ufunuo wa hili neno utabadilisha akili zako, utabadilisha mindset zako, na kuhakikisha utabadilisha mindset zako. Hatukuitiwa mikate. Mikate ni kwa ajili ya makutano, mikate ni kwa ajili ya watu wa nje. Wakishakula hawajui kuna lingine ambalo ni kuu zaidi la kwenda mbinguni. Usifanane nao. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Umejifananisha kwa sababu ya mchanga wako wa kiroho. Umejifananisha kwa sababu imani yako ni haba. Anaambiwa mwanangu, hivi unachokasirika ni nini? Mbona vitu vyote hivi vilivyoko hapa nyumbani, mbona viko kwenye uwezo wako? Yaani maana yake tukishakuwa sisi ni wana wa Mungu na Mungu ni baba yetu, vitu hivyo vyote viko kwenye mamlaka yetu. Vile Yesu alivyorithishwa hakuenda navyo mbinguni, bali alituachia ili tuendelee kuvirithi. Ni kwa sababu imani yetu ni haba, hatujajua Mungu ni nani kwetu. Tunamuona kama Mungu, hatumuoni kama baba, hatumuoni kama baba. Na kama unamuona tu Mungu kama wengine wanavyomuona ni Mungu, utafika mahali utachoka haraka. Utatumia akili zako zaidi kupata mikate, utatumia nguvu zako kubwa kupata mikate, lakini ilikuwa sio hivyo. Nguvu nyingi na akili nyingi ni huko kwenye makutano. Wewe kazi yako ni kukaa katika maagizo ya Mungu Baba, baba yako anavyokuelekeza, fanya hivyo na hayo mengine utapewa. Yule mtoto aisee namshangaa. Hebu jiweke kama ni wewe. Ngoja rudia tena ule mstari wa 32, ndio point yangu ilipo hapo.
Anasema tena kufanya furaha na shangwe. Ilipasa kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka.
Ule wa juu, ule wa juu. Pale anapo
Anasema akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote,
wewe u pamoja nami siku zote. Anayesema hivyo ni baba anayemwelimisha yule mtoto aliyekaa nyumbani akawa ametulia, lakini hakujijua kama wewe ulivyotulia ndani ya Yesu, lakini hujijui. Hujijui. Akamwambiaje?
na vyote nilivyo navyo ni vyako.
Basi na vyote nilivyo navyo mimi baba yako ni vyako. Hebu mwambie mwenzio hiyo umeipata. Mwambie tu hiyo umeipata. Na vyote nilivyo navyo mimi baba yako ambavyo vimesheheni hapa nyumbani ni vyako. Kuto kujitambua ndio unaishi ya kutafuta mikate mpaka unaenda kwenye mafuta. Yaani unaendelea kufilisika zaidi kuliko hata yaani ukienda kwenye mikate sijui inaitwaje mikate, mafuta sijui na nini. Ndio unaendelea kujitafutia umaskini zaidi. Maana maandiko anasema amelaniwa mtu yule amtegemee nani? Mwanadamu, na moyoni amemwacha nani? Hey, shida si mikate, shida ni kujua Mungu ni nani wa yako. Mungu ni baba. Lile litoto pale nyumbani halikuelewa kwamba alivyo navyo baba ni vya kwake, na wewe hujui. Ndio maana unaishi maisha hayo unayoyaishi. Mwenzio, mimi huko nimetoka. Nimetoka. Siwezi kufundisha fundisho ambalo halijaanza na mimi. Mimi sio mwenzio, wala sina haja ya mikate. Mikate itanikuta tu. Unajua, usipojua moja ilivyo na thamani ambayo ndio inabeba alfabeti zote, unaruka unakwenda kwenye mbili. Mikate ni namba mbili. Yesu namba moja, namba moja, Yesu namba moja, tuseme moja. Sasa unarukia namba mbili kwenye mikate, na ndio maana hata ibada huji, kwa sababu unahangaika huko, unahangaika huko. Mimi nakwambia hivi, utahangaika huko kama ni kubeba zege utabeba mpaka utaota Kuna mtu anapita, mwalimu Jovi yuko wapi? Jovi ametoka? Ah, yuko kule, kumbe ni mzee wa kanisa nimesahau. Nimesahau. Nakutafutia huku, kumbe huku ushatoka. Na mimi nakutangazia kwa jina la Yesu, wakikutafutia kule, waambie nishatoka huko, mimi niko huko, mimi niko huko. Yule mtu ana shida, ana madeni kibao. Sasa ashukuriwa serikali yetu ina tukiomba ndio serikali inakuwa na mwanga kidogo. Sasa siku hiyo upumbavu wake ananieleza, ni mtoto wangu niliyesimamia ndoa yake. Ananiambia, unajua nilikwenda kwa nani anaitwa nani? Nani yule mchawi anajiita kiboko ya wachawi. Kiboko ya wajinga. Yule ni kiboko ya wajinga. Mtu kama mimi hawezi kunipata. Sema nikaenda akaniambia madeni yatafutwa, sijui na nini, nyumba haitauzwa. Nikachukua mafuta kwa shilingi 10,000. Sasa natafuta 200,000 na hapo tu nimeuziwa mafuta na wafanyakazi wake. Nikaambiwa ili muone uje na bahasha uweke hapa. Haya laki ngapi? 200,000. Huku chakula chenyewe kinampa shida. Kufilisiwa sio kufilisiwa. Hivi unafikiri ule kiboko ya wachawi aliondoka na pesa Kongomani kwa sababu alijua mambumbumbu wa kiroho ni mengi, ni wengi. Hata huyo naye anasema ameokoka. Akaambiwa uweke 200,000. Chakula mwenyewe kinampa shida. Kwa hiyo nikamwambia vipi? Asema naitafuta. Akamwambia tumbavu, tumbavu. Kama umechoka leta hiyo hela hapa tukanunulie maiki tuhubirie injili, lakini siku kwa yule shetani. Naona shetani alio na nguvu ya kuchukua hela kwako. Wewe usiyemfahamu Mungu kama mimi nakutangazia kwa jina la Yesu, akazichukua. Maisha hiyo. Kule nyumbani kuna nini? Yule mdogo wako yule aliyeomba urithi. Maana hayo hayasemwi kwa nguvu. Aliomba urithi karudi. Kwa hiyo na mbuzi kachinjiwa. Yaani wanaswaga vitu vizuri kwa ajili ya mtoto amerudi, yule aliyeponda mali zake na ukahaba. Je, wewe unapopata taarifa hizo, kama wewe unajitambua Mungu ni baba yako, unawajibuje watu wanaokuletea taarifa kama hizo, ili ujue kwamba na wewe usijitambue? Nikaanza kukasirika kweli. Cha kwanza anafika kwa baba, sijui alisalimia shikamoo au hakusalimia. Baba, ehe, huoni ni vibaya unavyofanya? Ehe, vibaya vipi? Huyu si mlimpa urithi wake yeye akaenda. Ingekuwa mimi baba ningemwambia si kwa sababu wewe ni mpumbavu. Wewe si kwa sababu ni mjinga. Huyu jamaa baba alijua kuna chombo hapa. Huko kimekamatwa tu na ukahaba, lakini kuna chombo hapa kilidai urithi wake mapema. Maana urithi hutaupata mahali popote, unaupata kupitia baba yako. Haijalishi ameuponda, lakini alijua kwamba hizi mali za baba ni urithi wangu. Yule pale nyumbani hakujua. Na wewe ninakuhakikishia inawezekana hujui chochote, lakini wa upande ule wa kule kwa shetani wanajua wana urithi wao kupitia shetani wao, ndio maana wamefanikiwa kuliko wewe. Oh. Hivi unajua kila mtu na baba yake, hata kama baba ni mlevi, lakini huyo ni baba yako. Akiwa na pesa ana pesa tu, akiwa na mali ana mali tu. Hata kama utasema mchawi, wewe usiye mchawi, wewe una gari. Yule mchawi ana gari linaitwa manyau nyau, wewe unalo? Wewe unalo? Maana uache tu. Bwana asifiwe. Tena tunamwaibisha Yesu. Yesu asingependa aone maisha tunayoyaishi. Mungu asingependa aone maisha tunayoyaishi. Kwa hiyo tunamshitaki kila siku Mungu. Hivi kwa nini watu wa huko nje ndio wanabarikiwa zaidi? Kama yule anavyomshitaki yule mdogo wake. Mimi mdogo wangu aliponda, lakini anakula vizuri, umemchinjia, umemvisha mavazi, mimi hujanivisha. Wewe Nakwambia hata yule baba alikuwa anajua hapa sina mtu, hapa sina mtu. Nina boya hapa, na boya hapa. Sema amen. Unajua unaweza kukaa nyumbani mwa baba vizuri, lakini ukashindwa kwenye eneo fulani la kuto kujitambua kwamba Mungu ni baba yako. Na nataka kuambie, kwa kuto kukua kwako kiimani ndivyo unavyochelewesha mafanikio yako. Aliyeelewa ni kweli tu. Kwa kuto kukua kwako kiimani au kiroho ndivyo unavyochelewesha mafanikio yako. Ngoja nikuonyeshe. Twende kwenye kitabu cha Wagalatia. Twende kwenye kitabu cha Wagalatia haraka haraka. Tafutie kitabu cha Wagalatia 4 sura ya kwanza na ya pili. Sababu zinazokusababisha usifanikiwe katika vitu unavyohitaji vya kimwili.
Wagalatia sura ya 4 na mstari wa kwanza, maandiko yanasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni mwana wa yote, bali chini ya mawakili na watunzaji, hata wakati uliokwisha kuamriwa na baba.
Hata wakati uliokuja kuamriwa na nani?
Baba.
Lakini mtoto mwana akiwa bado ni mtoto hawezi kurithishwa vitu. Kwa sababu ya mtoto wako, kuna vitu vyako viko chini ya mawakili wavisimamie mpaka utakapoondoka kwenye utoto, ndipo utakipata hivyo vitu. Mwana awapo ni mtoto, vitu vyake vinakaa chini ya mawakili, vinakaa chini ya watu wavitunze. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yule mtoto yule Samueli, yule babu yangu yule, amezaliwa na mtoto wa kaka. Wazazi wake wote wamekufa. Nakaa naye. Mzazi wake aliacha kanyumba fulani kama kule Mshibani, lakini hana uwezo hata wa kukisogelea kile kinyumba mpaka atakapokuwa. Nimpeleke mahakamani ndio niandikishe kwamba huyu kashakuwa anaweza kusimamia hii nyumba, wakati nyumba ni ya kwake. Aliyenielewa aseme amina. Vitu ni vya kwetu, lakini kwa sababu ya utoto vimewekwa chini ya watu wengine waviangalie mpaka utakapokuwa, hivyo vitu vitakuja. Sikufikiria kwamba Morris Cerullo alikuwa anaomba vitu wala Bonnke, hamna, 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 wala ashakuwa. Nakumbuka Bonnke siku moja, Reinhard Bonnke marehemu, anasema siku moja akaenda kuhubiri mkutano kule Nigeria wakati wa Sani Abacha. Hakumwambia nipe pesa. Yeye moyo wake ilikuwa ni wahubiri Injili, watu waokoke, awe tajiri wa watu wanaokwenda mbinguni kuliko tajiri wa makaratasi, wa pesa, wa dola, madola, madola. Wewe ukapewa dola hata kuhubiri utahubiri. Maana umetembea kwenye msoto, hata bia, hata huko kwenye msoto ulikuwa hunywi bia, ulikuwa unakunywa labda common. Sasa unapopata hela nzuri unasema hii matajiri kumbe wanakaa kwenye stuli ndefu, hebu ngoja nirudi kwanza huko, alafu nitarudi huku kwa Mungu. Hurudi. Sasa Mungu anakuona ni mtoto, ndio maana hakupi. Hivi unajua pesa ina nguvu. Ukipewa hivyo ulivyo milioni 100 inakukumbusha hata majambazi wataichukua kirahisi, maana kila ukikaa hapa unaangalia tu. Jambazi anajua huyu jamaa huyu ana pesa hizi. Ukikaa hapa hapa kaliki. Wewe niulize wakati na msoto. Nimepata mtu amenipa milioni 10, ameniwekea kwenye bahasha. Mimi na pale Mikumi pale, natokea kule nini, kule Kawe, kule Kawe, kule pale tuaje pale Mikocheni. Nimewekewa bonge la mafuta. Unajua mwingine hata milioni 10 haujashika. Milioni 10 unapewa tu, unapewa tu. Yaani zinakujia tu. Sasa sijashika mpendwa.
Mimi nafikiri kwamba nilienda, nina njaa kweli, nikaenda pale Mikumi pale kanisa karibu na kijiji pale. Nikasema ngoja niingie hotelini, nitakufa na njaa huku pesa nazo. Lakini hizi sizigusi maana nina zingine kidogo ziko mfukoni, change. Nikafika nikaenda kunawa mikono. Niliponawa mikono roho inaniambia ule mfuko ulioweka pale kuna mtu kajua kuna pesa. Nimenawa mikono mwisho nimechukua mfuko wangu sikuona. Pigia Yesu makofi, mwisho nikatoka na njia yangu. Shauri ya ukapuku, nilikuwa sikuzoea kushika pesa. Gonga, gonga. Hata wewe Mungu akakupa sasa hivi zitaenda kwa majambazi kiharaka kweli, maana utatambulikana kwamba una pesa. Nikaondoka. Haya, mimi nimekueleza ushamba wangu. Ni afadhali mimi nimesema ushamba wangu. Lakini sasa hivi nimemwona Yesu ni mtamu kuliko pesa. Nimemwona Yesu ni zaidi ya pesa. Yesu ni zaidi ya mikate. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Reinhard Bonnke asema nilitoka Benin kwa rais wa kule Benin, nikapata neema ya kumshuhudia akaokoka. Akaniambia nitakuunganisha na Sani Abacha. Akaunganishwa na Sani Abacha wa Nigeria. Sani Abacha akatuma ndege. Wewe ukatumiwa ndege, Mungu wangu, hapa ushuhuda kila siku. Nimepanda ndege, nimepanda ndege. Akatumiwa ndege kutoka Nigeria kwenda Benin kwenda kuchukua Reinhard Bonnke. Gonga, gonga mwinjilisti wangu. Ndege linatoa pale, asema ninafika uwanja wa ndege nimetandikiwa zulia. Wacha Bwana, kazi ya Mungu inalipa. Sema amen. Kazi ya Mungu inalipa. Ni kwa sababu hutaki kukua. Tunakuwa imani hadi imani, utukufu hadi utukufu, mwisho tutapata amani. Mbona mandege tutapata tena kirahisi mno. Asema ninafika uwanja wa ndege pale Nigeria, nimetandikiwa zulia nyekundu, ninatembea kwenye zulia nyekundu, rais yuko pembeni yangu, mimi ni zaidi ya rais Sani Abacha. Sema amen. Asema nikapelekwa kwenye mahoteli yale wanaokwenda wanaopangiwa wakuu. Sema nikaingia pale. Sasa furaha yake ni kwamba amepata neema ya kuhubiri pale Nigeria. Nigeria ni nchi ya Kiislamu. Asema nikawa hapo ndani nazunguka tu, nanena kwa lugha, nazunguka. Asante Mungu, wewe ndio umenileta Nigeria ili nihubiri mkutano hapa. Nilikuwa nina maono makubwa ya kuhubiri hapa. Asema kuangalia saa 8 za usiku nilikuwa nashukuru tu. Nasema naangalia saa, nakuta mtu anakuja huko kwenye mlango wangu. Ko ko ko. Bonnke alisema hivi, akasema we nani mpuuzi? Ndivyo alivyosema. Hivi umeangalia saa hizi ni saa ngapi? Akamwambia tafadhali, mimi ni bodyguard wa Sani Abacha, nimetumwa kwako. Sema nikajiweka vizuri, nikamwambia karibu, karibu. Ndiyo, sema akafungua mlango. Sasa wale hawana maneno mengi, hawana maneno mengi. Sikilize, hawana maneno mengi. Asema alipoingia tu akachukua ile box alilopewa. Kwa hiyo, goodbye. Asema nikaangalia nikasema, nini hiki? Sije kawa nimewekewa bomu. Lakini hawezi kuua mtu wa Mungu. Sema nikalipasua. Asema box iko hivi ni dola za Marekani tupu. Piga makofi. Wewe upige makofi maana unaona dola si size yako. Na kutafutia kwa jina la Yesu utashika dola. Sema amen. La dola ni haki yako, dola ni haki yako. Mwambie mwenzio dola ni haki yako. Sio hizi hela zetu hizi masalu manyanya yaliyooza. Ni dola inatumika ulimwengu mzima. Sema nikaangalia. Sikiliza alichokisema. Nasema nikaangalia yale madola nikasema, sikiliza, siendi hata na dola moja Marekani kwetu.
Mtabaki hapa, nitawapeleka kwenye benki ya hapa. Ninyi ndio mtahubiri mikutano yangu hapa Nigeria ili watu waokoke. Ingekuwa wewe ungesema ya Mungu wangu kama mimi nilivyopewa. Cha kwanza nilifika nikayamwaga, nikamuita mke wangu nikamwambia ingia huku chumbani uone maajabu. Maana nikapungu pesa, nikayamwaga hapo chini. Unajua yamefungwa na raba bendi. Nikayamwaga pale chini yakawa mengi. Mke wangu akaja akalala pale kwenye zile pesa. Maana sisi kapuku wa pesa. Huku tunanena kwa lugha. Raba baba. Anaona pesa, amenena pale kwenye pesa. Raba baba. Oh, Mungu, Mungu unataka kuniua. Ni milioni 10 hivi. Je, ingekuwa milioni 100? Sema amen. Nisikilize, vitu vyako vya kwangu viko chini ya mawakili mpaka utakapokuwa. Mimi mwenyewe nilitembea kwenye msoto, lakini sasa hivi usifikirie mimi mwenzio. Kuna vitu nikipiga simu baba ananiambia tulia kidogo, vinakuja. Juzi nilikuja na kagari fulani hapa hapa, Mungu akaniambia sijakupa hapo kagari, sijakupa, nakwambia ukweli. Akaniambia usikapande tena. Tena nikataka kukagonga pale, kakataka kuniua. Nilikaweka, nimemuita mtu akakauze huko mjini. Mungu ameniambia tulia mwanangu, gari inakuja. Wewe endelea kuniamini tu, gari inakuja. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Wakataka kunitoa meno, kakaambia sema sasa wewe ambaye hata baskeli huna ungepata vile bora baba. Jamani, hapa mbele ni muujiza tu. Mungu amenitokea. Ni kweli Mungu amekutokea, maana kulingana na hali yako, lakini hali yangu sio ile gari, sio hali yangu. Sema ele, nina viwango vya kiroho. Mama gonga gonga, sawa. Sasa wewe mtu ametembea na Mungu yuko kwenye 76, mimi wala huko sijaweza kufika, lakini ni binti kweli kweli. Unajua mimi nilifikiria ungeniambia, ningekuambia una miaka 50. Pata raha. Sikiliza ninavyosema. Wewe unaonekana umenyauka, una miaka 50, ushanyauka, utafikiri papai ambalo limeanguka kabla halijaiva. Ni umenyauka kikweli kweli kwa sababu huna Mungu. Na ukitaka kuzeeka utazeeka. Mimi sitaki. Mimi nagonga. Mimi nasema miaka yangu na waficha. Maana yake msitake kujua. Anayejua ni Mungu. Unataka kunizeesha haraka haraka. Hamna. Unajua ukiwa na raha huzeeki. Wewe kila saa tu umekaa ni mawazo tu. Mimi nitapata wapi pesa? Pesa. Unaanza kuwaza habari ya Mungu, unawaza habari ya pesa, unawaza habari ya nyumba, unawaza habari ya gari. Tusome kitabu, anasema hivi, yule mtoto akikua, vitu vyote viko ni vyake, ni vyake, vimewekwa chini ya mawakili ili tu vitunzwe, lakini baada ya hapo vitu vile vinamrudia yeye. Mwambie mwenzio, huu ni wakati wangu wa vitu kunirudia. Mwambie huu ni wakati wangu wa vitu vyangu kunirudia. Nimeshajitambua kwamba nimekuwa. Kuanzia leo nitavidai kwa Baba. Mwambie mwenzio usiwe kama ile litoto lipumbavu. Linalalamika kumbe vitu vyote vya kwake. Mwanangu, vitu vyote vyako. Bila kufundisha usiingiziwe kwenye utapeli. Hata hapa wengine mtaki kununua mafuta. Na kama umenunua mafuta, Mungu akusaidie hiyo dhambi ife, isiendelee kukutesa. Wewe mwenyewe una shida, bado unaenda tena kununua mafuta. Si uende tu kanunua mafuta ya Korea. Yaombe, alafu unyunyize huko kwenye kitanda chako, sijui unyunyize huko wapi. Ni kwa sababu hujiamini, wala hujiamini kwamba Mungu ni baba yako. Wewe una baba wa care.
Malizia malizia. Mstari mkuu tunaokuangalia ni ule wa Mathayo 6:33. Lile ni tamko, lile ni agizo. Ukishindwa pale utaenda mbinguni ukiwa umechoka kama Lazaro. Mbinguni utafika, lakini utatembea na mguu mpaka utachoka. Soma 6:33.
Mathayo 6, Mathayo sura ya 6 na mstari wa 33.
Huo ndio mstari mkuu katika mafanikio.
Maandiko yanasema, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Hayo yote yapi? Nataka gari. Yapi? Nataka nyumba. Yapi? Nataka mke. Yapi? Nataka mume. Yapi? Nataka, nataka. Na hayo mengine mtazidishiwa. Ziada. Basi kibarua kikikushinda kwenye kumtafuta Mungu, ujue na hiyo kingine kukipata, utakipata isivyo halali. Utakipata isivyo halali. Maana ibada itakuwa kwako, ibada ni kwenye vitu. Mchungaji, nilikuwa Kariakoo kule napiga debe kwenye mitumba. Haya, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili umepata ngapi? Wapi, bado. Kesho tena unaenda mpaka Yesu atakapokuja utaingia mbinguni, lakini kama Lazaro utakuwa kibarua kule mbinguni, maana hata huko duniani hujamweka mtu yoyote kuwa kibarua. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Ndio maana Ibrahimu yule jamaa yule tajiri, japo yuko kwenye moto, alijua Ibrahimu sio wa kutumwa. Ibrahimu ni tajiri. Hakumwambia Ibrahimu chovya kidole cha maji uniweke kwenye ulimi. Anajua Ibrahimu ni tajiri, yule hatumwi. Yule nilipokuwa duniani na yeye ndiye alikuwa bosi kuliko mimi. Anamwangalia Lazaro anasema huyo ni kibarua. Mpaka anaondoka duniani, yeye alikuwa kibarua. Gonga achovye nje ya kidole. Wewe ile jamani na ujasiri liko kwenye moto, alafu mwenzie yuko kwenye kifua cha Ibrahimu anataka eti awe tena amwajiri. Mwambie Lazaro atoke nje ya kidole cha maji hapo, alete hapo. Mbona asiseme Ibrahimu? Lakini Ibrahimu, soma tabia zake, alikuwa mtii mbele za Mungu. Sema amen. Alikuwa mwadilifu. Sio zilikuja tu Alafu sikiliza kale kajamaa kawatu, kale ka Lazaro kamekwenda kamejishokomezea kwa Ibrahimu kapate joto joto hata la utajiri. Maana duniani iligoma, duniani iligoma. Na kutangazia kwa jina la Yesu, raha duniani, mbinguni kukaa pamoja na Yesu, tukifurahia kutokufa, tukifurahia kutokuumwa magonjwa. Mtu mmoja apige makofi na vigelegele kwa Bwana. Mbinguni ni kutokufurahia kutokufa, kutokufurahia kuumwa, kutokufurahia maskini. Kule kila kitu kimeandaliwa. Kumbuka Yesu anasema na kwenda kuandaliwa makao, tunaandaliwa makao pendwa. Ukifika kule kila kitu kimeandaliwa. Raha sio raha. Unajua ukiwa na Yesu watu wanaweza wakafikiri hili jamaa limekula mkate na asali na siagi, kumbe ni Yesu ndiye siagi, ndiye asali, ndiye mkate. Sema amen. Usimdhalilishe Yesu kwa uchanga wako, kwa utoto wako. Muinue Yesu hivyo hivyo. Sema amen. Sema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Jamani, huyo ni nani? Mwambie mwenzio hilo nalo. Hilo likikushinda na mafanikio ya Mungu yamekushinda. Hamna mchungaji hapo. Yaani hilo la kwanza, tafuteni kwanza. Jamani, hebu soma Ezekiel tafadhali, rudia tena. Siongezi wala sipunguzi.
Anasema, bali utafuteni kwanza
Kwanza, kwanza ni nini? Moja.
ufalme wake.
Moja, ufalme wake, si ndio?
Moja nini?
Ufalme wake
Mwambie mwenzio ushautafuta huo ufalme. Mgeukie mwambie umeshautafuta huo ufalme. Na nakuhakikishia Mungu ni mwaminifu. Na hayo mengine mtafanya nini?
na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Yote. Wewe unataka yote hapo. Yote. Alafu sio nusu. Sio nusu, yote. Jamani, mimi napewa mshahara nusu. Kwake Yesu, ufalme wake ukishautafuta hakuna mshahara nusu, na hayo yote, sema yote. Yote. Sema amen. Cha kwanza, ponya roho. Ponya roho. Ponya roho. Kwani kile kitabu cha Paulo walipong'ang'ana na vitu vya mwilini wakakuta kumbe kikubwa ni kumtafuta Mungu. Ukisoma kitabu cha Efeso sura ya kwanza, sura ya kwanza, sikiliza Paulo alichokisema. Hiki Yesu alichokisema, Paulo anaungana naye. Ile Waefeso 1 mstari wa 3.
Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 3, maandiko yanasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, zote za rohoni,
Kwa baraka nini? Mungu Yesu anasema mtafuteni ufalme wa Mungu na hayo yote. Sasa Mungu Paulo yeye anaona baraka za kiroho ndio zaidi. Anasema aliyetubariki kwa baraka nini?
zote za rohoni,
Hebu tuseme zote za rohoni. Sema zote za rohoni. Endelea kidogo.
katika ulimwengu wa
Katika ulimwengu wa nini?
roho, ndani yake Kristo.
Ndani yake Kristo. Maana ndani ya Kristo kuna nyumba, ndani ya Kristo kuna gari, ndani ya Kristo kuna nyumba, ndani ya Kristo kuna uwanja, ndani ya Kristo unahitaji mume, utampata ndani ya Kristo. Sio uhangaike hangaike, utapata makanyaboi, atakutwanga makofi. Huko ananena kwa lugha riba baba baba. Siku hiyo ya kofi hakuna cha kunena kwa lugha, anakuambia pokea. Kama hukumpata ndani ya Yesu. Haya, mimi nakueleza tu. Msichana mzuri anapatikana ndani ya Yesu. Wewe umeokoka una miaka mingapi umesikia? Sasa aliyekupata alipata mtu ambaye amempatia kwa Yesu. Si umepatikana kwa Yesu mpaka leo. Alimuokotea kwa Yesu. Maana alitangulia kuokoka kabla labda hajaolewa. Kwa hiyo huyo aliyemuoa alimchomoa kule kwa Yesu. Sema ulichomolewa kwa Yesu. Kama ukuchomolewa kwa Yesu lakini umeokoka, umesharudi kwa Yesu, na sasa huyo mtu anatembea na Yesu. Baraka zote za rohoni. Tumebarikiwa kwa baraka zote. Sasa watu wa siku hizi hawataki baraka za rohoni. Wanataka baraka ya vitu, mikate. Yule wimbo walioimba mikate, mikate, sijui mimi si mwimbaji, mimi ni mhubiri. Mikate, walimfuata Yesu, mikate, kila kitu mikate. Wewe unafikiri hata wewe unaimba ule wimbo kwamba Yesu anasema walinifuata si kwa sababu ya neno, ni kwa sababu ya nini? Ya mikate. Hata wewe inawezekana hapo ulipo unasema sijamfuata Yesu kwa mikate, lakini mazingira yako unayoyaishi yanaonyesha kwamba Yesu umemfuata kwa sababu ya mikate. Mchungaji naye huyu saa zingine. Sema amen. Mwambie mwenzio huku ndio kupona. Mwambie huku ndio kupona. Ashukuriwe Mungu aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni, zote, zote. Sema Paulo anasema wakituona ni maskini lakini tukitajirisha wengi.
Mtu anayetajirisha wengi ni kwa sababu na yeye ametajirika, lakini wanaweza wakakuona wewe ni maskini. Ndipo Paulo anawaambia mnatuona ni maskini, lakini tukiwatajirisha. Maana nikishakutoa pepo utakwenda tena kwa wachawi, kuku zako utakula mwenyewe. Si nishakutajirisha? Sema amen. Si nishakutajirisha? Ulikuwa kila siku kituo chako kikubwa ni hospitali. Ukishaokoka bima yako ni Yesu. Unakaa mwaka mzima, kama ni mafua umenunua Panado ya kihabuku tu. Je, nimekutajirisha sijakutajirisha? Mwambie mwenzio, mtu anayeacha wokovu ni mshamba. Alo, yule jamaa amechomolewa bila kuokoka. Roho amenikumbusha ese. Amechomolewa hapa bila kuokoka. Au mlimuongoza sana toka huko nyuma? Watu sana. Shetani hapo amenipiga chenga. Mama, umuongoze sana toka ikiwa wewe nakuona una mafuta sana wewe. Yaani nakuona kabisa una mafuta.
Amina. Bakara kwa Yesu.
Mtu amezaa, umezaa makanisa mangapi? Umesema umezaa makanisa mangapi?
Baba.
Sasa wewe usifikiri eti mtu akishaza kanisa anakingana ni huyo mchungaji. Umeitwa mchungaji au unatafuta mikate? Maana mikate sasa hivi inapatikana kwenye uchungaji. Sema amen. Kama umeitwa kuzaa kanisa lakini wewe sio mchungaji, zaa kabidhi wengine. Bora kana na kanisa miaka 10, 20, watu wako mmoja wawili. Si wape wengine. Unakomaa tu, mtakula fungu la kumi huni, mtachoka. Mtachoka. Sema amen. Hivi nikuulize, muulize mwenzio, hivi Mungu akakupa pesa nyingi sasa hivi unawaza kufanya nini? Mgeukie mwenzio mwambie, hivi Mungu akakupa pesa nyingi, cha kwanza unachowaza ni nini? Gonga. Muulize tu, muulize, gonga. Ah, nimepata jibu hapa. Cha kwanza nimechoka kutembea na miguu, nimechoka kufungiwa vioo gari. Tupati gari kama. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na hayo mengine ziada. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Yaani gari linakufuata, gari linakufuata. Yaani wewe umetangulia, gari lako liko nyuma. Gari lako liko nyuma. Na baraka hizi zitaambatana nanyi. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Mungu kwanza, gari namba 2. Sema amen. Sema amen. Uzuri wangu, ngoja nikueleze ushuhuda wangu kidogo. Si ndio jamani? Si ndio jamani? Kwenye maisha yangu sijawa na mkokoteni. Mkokoteni wenye miguu hii, badala ya kukubeba wewe unaubeba mkokoteni. Nisikilize, sijawa nao kwenye maisha yangu. Yaani ukifika mahali usipopanda unaubeba, unaupandisha. Sijawa nao. Wala maskini sijawahi kumiliki kwenye maisha yangu. Lakini pikipiki nilishamiliki. Sema amen. Tena zilikuja nako mbili mbili kwa wakati mmoja. Pia sio mtumba. Mwisho nikamiliki gari. Ngoja nikwambie kitu kingine. Kwenye maisha yangu mimi sijawa shemasi wala mzee wa kanisa. Nasema kwa na Mungu anisaidie. Sijawa shemasi. Nikiwa Lutherani kuna kupigiwa kura. Na mimi kule kule Lutherani palipo na matajiri na mibosile, nikaingizwa kwenye kugombea uzee wa kanisa. Uzee wa kanisa ndili bwana. Gonga. Kura zilipokuja nimezidiwa na kura 5. Nikakosa uzee wa kanisa kule Lutherani. Unajua Lutherani ukiwa mzee wa kanisa wewe kibosile bwana. Wangapi walikuwa Waluteri hapo? Nilikuwa Manzese pale. Nasikia Dickson Mbwambo umechaguliwa kugombea mzee wa kanisa.
Lichaga limoja likanizidi kura 5. Tena lilikuwa ni mama. Likanizidi kura 5, kakosa. Kwa hiyo mimi sijakuwa mzee wa kanisa wala sijakuwa shemasi, bali niliibuka na uinjilisti tu. Sema amen. Sema amen. Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtafute Mungu. Mtafute Mungu na uwe na ushuhuda na Mungu. Wakamshinda kwa nini? Sio fulani, fulani mzee fulani aliniambia, alifanya moja. Sio aliniambia, sema ushuhuda wako. Usiseme ushuhuda wa fulani. Mzee Kairo, kweli si kweli? Eti nashuhudia ushuhuda wa Nchimbi. Nashuhudia Nchimbi alisema amepata hiki na hiki. Nashuhudia ushuhuda wa mwili. Shuhudia wa kwako. Sema amen. Sasa sababu zinazotusababisha tusiweze kufanikiwa katika eneo la mikate ni haya: hatujaweza kutafuta ufalme wa Mungu, cha kwanza. Bado tuko robo. Ayubu 21, 22 mstari wa 21. Soma mpaka nikwambie basi, alafu tunakwenda kumalizia malizia, kuna mengi lakini tutaacha tu.
Ayubu sura ya 22 na ule mstari wa 21, maandiko yanasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia.
Kiwango cha kupata mema kutoka kwa Mungu, una kiwango gani cha kujua Mungu? Una kiwango gani cha kujua Mungu ili mema yakujilie? Endelea.
Anasema uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo
Haya mafunzo yatokayo hapa madhabahuni yapokee, yapokee. Endelea.
na maneno yake yaweke moyoni mwako.
Maneno ya Mungu yaweke moyoni nini? Mwako. Endelea.
Ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako. Nawe hazina zako ziweke mchangani, na dhahabu ya Ofiri iweke kati ya mawe ya vijito. Naye Mwenyezi atakuwa hazina yako.
Naye Mwenyezi atakuwa nini?
Hazina
Hazina yako. Benki, benki. Hazina maana yake benki, mahali pa kwenda kudraw. Na Mwenyezi atakuwa hazina yako. Hazina ni mahali panapowekwa fedha. Nakumbuka shemeji yako anafanya kazi wapi? Ndizi. Hazina. Na Mungu atakuwa hazina yako. Pesa zote za Tanzania zikikusanywa na TRA zinawekwa hazina, wala sio benki, hazina. Mjue sana Mungu wako ili uwe na utulivu, ndivyo mema yatakavyokujia. Mwenyezi Mungu atakuwa ni hazina yako. Siku moja Ndisa akasema, mchungaji, ukaingia hazina pale ninapofanya kazi, ambapo hapaingiliwi tu. Unaweza ukachanganyikiwa kwamba hivi hizi pesa zote, nasema maana ni chumba kimejaa maboksi kwa maboksi. Nasema sasa kama hujaokoka vizuri, pale ndio kipimo chako cha kufia kule kule, maana utaibaki. Yaani yamezagaa zagaa tu huko. Hazina. Mwenyezi Mungu atakuwa ni hazina yako. Haya ukishindwa kuyafanya utachelewa, utapata lakini utachelewa kidogo. Mwambie mwenzio utafika lakini utachelewa. Lakini Waswahili wanasema chelewa lakini chelewa lakini sasa ndio kuchelewa, si Kiswahili tu jamani, mnanisaisha wakati mimi najua zaidi hapo. Kuchelewa na kukawia ni kitu kimoja, vinakutana hapo hapo sebuleni. Kawia, chelewa. Amen. Nyinyi mnajua kujisaisha kwa si mjisaishe katika mambo ya kimungu. Mwingine kacheka. Endelea, endelea, kuna kitu nakitafuta.
atakuwa ni fedha ya thamani.
Atakuwa ni fedha Mwenyezi Mungu atakuwa ni fedha ya thamani kwako.
Napo Mungu atakuwa ni nini? Ni fedha. Tunashindwa kwenye eneo hilo tu. Endelea kidogo.
Kwani ndipo utakapojifurahisha katika Mwenyezi
Yaani ukishakutana na Mungu, wala Mungu pesa zipo, ndio utajifurahisha. Hey, yaani hutasikia furaha nyingine, utasikia joto la Mungu tu, joto la fedha, joto la dhahabu, joto la kila kitu, maana ushakutana na Mungu, ushakutana na Mungu, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana. Endelea kidogo,
na kuinua uso wako kumwelekea Mungu. Utamwomba yeye naye atakusikia.
utarudia kwa kaneno,
Utamwomba yeye naye atakusikia.
utamuomba na yeye atakusikia. Jamani, jamani, piga mstari kama hujapigia Biblia yako hapo. Wengine Biblia zao ni kwenye sasa, ipige, piga mstari kwenye simu yako, maana si kuna simu ndio Biblia yako, piga mstari. Nawe utaomba naye atakusikia. Haya, sio mimi, ni Biblia. Atakuwa ni hazina yako, nawe utamuomba naye atashindwa kukusikia. Atakusikia. Leo Bwana, leo nina furaha. Unajua neno ni mkate. Ni yule mtu asema lile neno nilipolitafuna lilikuwa kama asali. Asali ukitafuta lile sika la asali, yani vitu vina, yani mamaji yale ya asali. Wewe endelea kidogo.
Nawe utazitimiliza nadhiri zako, nawe utakusudia neno, nalo litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako.
Nawe utakusudia nini? Unakusudia nini? Geukie mwenzio mwambie unakusudia nini? Acha kusoma, mwangalie mwenzio usoni, mwambie unakusudia nini? Sio unahubiri hapa kucheki kila siku, unaonyesha matatizo ndio unayohubiri tu. Yaani tangu uanze kuhubiri usoni hivi. Yaani usituhubirie tucheke wakati wewe mwenyewe ucheke. Wewe mwenyewe una mashida kibao, hata jino hatulioni. Ati chekeni, naona mmenuna. Wewe mwenyewe umenuna, alafu unatuambia sisi tucheke, tutachekaje wakati wewe? Kama mwanangu, kama mwanangu. Wow! Leo nina raha. Sijui kwa sababu ya mfungo. Mfungo na unajua wa ndani anaona raha, wa nje anasikitika, lakini wa ndani mchungaji, hujui tuko kwenye maombi. Mingine hata maombi haijafunga. Alafu inataka tutoke mapema, hajafunga. Msinidanganye hapa. Mimi niko rohoni, nyingine haijafunga. Anaanza kuwaza mandazi, mandazi hayajapikwa. Mikate yamepikwa wanangu, tukitoka hapa tunakula. Kama utakuna hela ya kununulia. Biblia inasema unione mtakuja wote hawa hapa. Yesu asifiwe. Soma tena mstari wa mwisho, tutaendelea na somo siku nyingine. Mithali 8:18. Mithali 8:18, tutaishia hapo. Vitu vizuri vinakuja, lakini tuwe na kiasi.
Mithali sura ya 8 na mstari wa 18 anasema, utajiri na heshima ziko kwangu,
Mpaka 21. Anzia 17.
na wapenda wale wanipendao,
Maana yake kama Mungu humpendi, na yeye hakupendi. Aweka point. Na wapenda wale watafanya nini?
wanipendao
Na wale watafuta.
kwa bidii wataniona.
Je, kuna tofauti gani na ile ya Ayubu? Mjue sana Mungu wako ili uwe na amani, ndivyo mema yatakapofanya nini? Unaona watu wako vizuri tu, watu wa Biblia walioandika Biblia. Naye anasema nawapenda wanipendao nao wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Ukishamuona, endelea, ukishamuona nini kinachotokea?
Anasema utajiri na heshima ziko kwangu,
Ukishamuona anasema hivi, sema ehe. Ngoja niwe kama mchawi. Nasema hivi, anasema hivi, sema ehe. Ukishamuona utajiri unaotaka Na heshima. Tena sio ule wa rushwa, sio ule wa ufisadi. Eti jitu ni waziri, jitu lilikuwa ni mkurugenzi. Sasa mwisho limeacha ukurugenzi, limeshikwa na ufisadi, linapelekwa mbele ya watu. Alafu siku hizi kuna vyombo vya habari, limefungwa pingu. Limefungwa pingu. Huo ni utajiri usio na nini? Na heshima. Watoto wanaona umepigwa pingu, hata kama una migorofa, lakini umepigwa pingu kwa sababu ulidhulumu wengine. Lakini ukishafika kwa Mungu, ukionana na Mungu, anasema utajiri uko kwangu.
Amina.
Halo? Utajiri hauko kwa Tairo, utajiri hauko kwa Nchimbi, utajiri hauko kwa Lihuni, wala utajiri hauko kwangu. Mimi kazi yangu ni kukuelekeza. Tena usifikiri saa zingine kila wakati kuombee, na wewe omba. Kama unafikiri kuomba ni kuzuri, kama unasema kufunga, na wewe funga. Sema amen. Utajiri na heshima viko kwangu.
Anasema, naam, utajiri udumuo na haki pia,
Tulia. Utajiri na haki pia, na uhalali.
udumuo na haki pia.
Na uhalali. Utajiri wenye uhalali. Sio umepiga piga tu huko, umepiga piga watu, umepiga watu saundi huko. Alafu unakuja hapa unaturingishia hapa. Umedhulumu dhulumu yatima huko kwenye kampuni uliowekwa, misaada ikija unaikata, alafu unatujia na Prado hapo, huo hauna heshima. Umekatakata watu wa watu waliokuwa wanatakiwa wapate, nimepata, nimepata, hakuna, huo hauna heshima. Utajiri wa Mungu una heshima.
Amina.
Maliza.
Anasema katika mstari wa 19, matunda yangu hupita dhahabu,
Matunda ya Mungu yanapita dhahabu. Dhahabu kadubosha kama haka ni kwenye milioni 60. Haka. Lakini matunda ya Mungu yanapita dhahabu. Mwambie mwenzio hapo napo. Mwambie hapo napo. Matunda ya Mungu yanapita dhahabu.
naam dhahabu iliyo safi, dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule,
Faida ya Mungu ukipata inapita nini? Inapita fedha.
iliyo teule.
Kuna mahali nataka ufike 21 umalize.
Natembea katika njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Basi niwarithishe. Nimekuambia mara ya kwanza usiwe kama yule mtoto mijinga. Anasema natembea katika njia za haki. Hebu sema njia za haki. Ili niwarithishe. Hakuna mtu anayerithishwa mali ikiwa huyo mtu sio baba yake. Wewe unaweza kukurithisha mali yangu? Ah, wapi? Ah, wapi? Ndio namaliza maliza hivi. Nimetoka huko kwamba unashindwa kutoka kwa sababu hujamjua Mungu ni nani wako. Mungu sio Mungu. Mungu ni baba yako. Na kama ni baba yako, yeye anataka kurithishe mali zake. Simama hapo ulipo. Natembea katika njia za haki ili kuwarithisha wale wanipendao, kuwarithisha mali zake. Ngoja nikueleze kitu. Unajua kama mali zangu, ile nyumba pale nyumbani sio yangu, ni ya kina Kornelio. Maana umri wangu uliko ninaona jioni jioni inakuja. Nyumba itaendelea. Kwa hiyo urithi, usifikiri kwamba wewe utakuja pale kwenye ile nyumba useme ni urithi wangu. Utatolewa mkuku na hao watoto. Na sisi tumtoe shetani mkuku kwenye vitu vyetu, maana Mungu yuko tayari kuturithisha mali zake kama baba na mtoto. Weka tu kitegelege hapo kibwegebwege, utazichungulia kwenye dirisha zile pale, zile pale. Mimi nakufundisha. Mnasikia wazee wa kanisa? Mimi nakufundisha kanuni ya kufika kwenye kurithishwa mali na baba yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu. Kanda na bokure kosa iko ndogo. Mungu Baba, Tumeshindwa kukutambua. Tumetafuta njia za shortcut, ndiye njia za mkato, kama Israeli walivyotaka njia za mkato ili waingie kwenye nchi iliyojaa maziwa na